Viongozi wa dini ya Kiislamu, uwaombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu.
Lakini ukweli wake ndio uko hivi. Kwa hiyo I'm very proud na kuona watu wana discuss kuhusu Mungu na kuacha kudiscuss kuhusu vitu vingine ambavyo havina faida kabisa. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine, kiukweli namshukuru Mungu kunipatia hilo wazo la ku bring this in public na watu wote wakapata time ya kudiscuss about God, which is ni kitu kizuri. Mimi naamini kuna watu wengi ambao walikuwa na karibia kufanya maovu, lakini kupitia hii discussions imewakumbusha na kufanya kwamba oh, na kuwafanya waamini kwamba ah, kumbe kuna Mungu. Imewa remind kwa sababu na kizazi chetu sasa hivi the world is very open, kila mtu ana access ya kuwa on social media, lakini ukiangalia kwenye social media vitu ambavyo vinadiscussiwa havihusiani na Mungu kabisa. Kwa hiyo you can tell kwamba social media is another world. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amenipa mawazo ya kumuingiza yeye on social media na kumfanya awe tumdiscuss, ikumbuke kwamba dini yangu ya Kiislamu inasema Mwenyezi Mungu alituumba sisi binadamu kwa ajili ya kazi moja tu, kwa kumwomba maghfira, kumwomba radhi. Ndio maana tunatakiwa tusali sisi Waislamu asubuhi, mchana, jioni, saa 12, saa 2, swala tano kwa siku, tuende msikitini mara tano kwa siku. Sio ni kwa siku, I don't know how to call it, lakini ni sala tano unaweza kuiita. Tuwe na muda mwingi sana wa kumwomba maghfira kwa sababu kutokana na jinsi ilivyo dini inavyotuelekeza. Lakini ukija kwenye social media, sidhani kama unakumbuka ni lini kuona Instagram watu wana discuss about God. Kwa hiyo it means kwamba tuna move from the normal world kwenda kwenye dunia nyingine ambayo haina Mungu kabisa ndani yake. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hiyo nafasi ya ku at least to bring a God in this social media world. Na naamini watu wengi wamejifunza vitu vingi, wamediscuss kuhusu Mungu. Najua kuna walionitukana, najua kuna walioni underestimate, lakini at the end of the day ume underestimate kwa sababu ya Mungu. Automatically nimekukumbusha about God, there's God. Kama umenitukana about Mungu, lakini unajua kabisa kwamba there's God. Ningeweza tu kunyamaza kimya, ungekuwa social media una discuss vitu ambavyo havina maana kabisa. Lakini at least I've made you to think about God. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini sambamba na hilo, ni ukweli usiopingika kwamba naweza kusema kuna moja ama nyingine, kwa huruma yangu na the way ninavyomuona mwanamke au mwanamke alivyo play nafasi kubwa kwenye maisha yangu, ilinipelekea kufikiria au usikute kwa namna moja ama nyingine part kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa, na nikasema vyote ambavyo nimevisema. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuonyesha au kuwashtua binadamu kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu hata ukilelewa na baba still kutakuwa na mama wa kambo tu ambaye atakuwa anakuangalia kwamba leo umekula nini, umevaa nini, kama ilivyo kwangu mimi. Kwa hiyo ilinipelekea kusema hivyo. So kiukweli nimetubu. Kutubu ni siri binafsi, nimefanya kwa ajili ya Mola wangu kwamba okay, usikute nimekosea, kwa sababu haiwezekani watu wote ambao wanasema wakawa hawana akili timamu. Naamini kabisa wana akili timamu, lakini pia wengine ni viongozi wa dini ambao nimeona wakizungumza na kuconsign. Unajua inapotokea jambo kila mtu ana react tofauti. Mwingine atazungumza kwa utaratibu, mwingine atazungumza kwa ukali, mwingine ataweka agenda yake humo humo, attention yake humo humo, lakini kikubwa ni kwamba kukumbushana na kuelezana. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi, licha ya kujutia, kilichonifurahisha zaidi ni kuona on social media sehemu tofauti tofauti, kuona tuna discuss kuhusu Mwenyezi Mungu. Unapo discuss kuhusu Mungu, it means itakukumbusha kwamba kumbe mimi ni mwanadamu, kuna kifo. Tulikuwa na mpenzi wetu leo, tulikuwa na mpenzi wetu Gardner Habash, lakini leo hatuko naye tena. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, amlaze mahala pema peponi, amina inshallah. Kwa hiyo ni ukumbusho. Kwa hiyo imenifurahisha kuona on Instagram watu baada ya kuacha kujadiliana kuhusiana na vitu vya kipuuzi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kumbuka wiki mbili tatu zilizopita watu walikuwa wanajadiliana mambo tofauti tofauti, lakini after nimezungumza at least nimegusia kuhusu Mungu, Kila mtu amechange mtazamo na anazungumza kuhusu God. Kila mtu anatoa mawazo yake. Unaweza kuona kwamba mashehe au watu tofauti tofauti ambao wanaongea vitu tofauti tofauti about this topic, unaweza ukahisi kwamba wananizungumzia mimi, lakini believe or not, wanawazungumzia watu wengi sana, wanawakumbusha watu wengi sana about God. Na hicho ndio kitu ambacho kimenifurahisha sana. Na naamini kuna watu wengi sana wameelimika, watu wengi walikuwa na mawazo kama ya kwangu, wengine walikuwa na mawazo kama ya kwangu, lakini walikuwa hawajui jinsi ya kuwaza. Lakini kupitia huu mjadala umeibua mashehe wengi, wakatoa mawaidha, wakatoa fatwa kuhusu Mwenyezi Mungu, lakini pia kuilingania dini yangu ya Kiislamu na kufanya kila mtu aone kwamba oh, kumbe iko hivi, kumbe ukizungumza hivi unakosea. Mimi ni kioo cha jamii. Kioo ni nini? Kioo ni sehemu ambayo unaweza kujitazama kwamba kumbe nikifanya kizuri watu watanisupport, nikifanya kibaya watu wataniattack. Kwa hiyo najua mimi ni msanii na mimi ni mwanadamu pia. Kwa hiyo nategemea kila mtu ambaye anaona hii video ajifunze kutokana na makosa yangu, lakini pia ajifunze kutokana na mazuri yangu pia anayofanya. Lakini pia imenifanya nione watu wengi au Waislamu au mashehe ambao wamepewa nyadhifa za kuilingania na kuipigania dini ya Kiislamu kiasi gani wako serious na sensitive. Kikweli niwapongeze sana kufanya hatua ya kukemea nilichokisema na kutoa mawaidha, kutoa dawa kwamba okay, Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu hapaswi kulinganishwa. Mimi naamini hamjanikumbusha mimi tu, mmewakumbusha watu wengi, mmewalingania watu wengi. Kikweli niwapongeze sana, na hii inanipa mwamko mkubwa kuona kabisa kwamba okay, kuna watu wako hapa kwa ajili ya kuilingania na kuipigania dini yetu ya Kiislamu. Kuna watu wana maono, kuna watu wanaweza kutoa elimu, na wale ambao walifika mbali zaidi, sisi binadamu, watu ambao walifika mbali zaidi na kuniombea mabaya, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa the same. Mwenyezi Mungu ametuumba na wadhaifu, binadamu ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo naamini ni kawaida usikute kuna mengine ali overreact akasema kwa nini wamezungumza hivi, kwa nia nzuri tu ya kuprotect na kukumbusha watu kuhusu Mwenyezi Mungu. Kwa ni washukuru wote, na kama nilivyosema mwanzo kwamba nimetubu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikaona pia kuna sababu ya kuja in public kwa sababu mimi ni public figure, kukumbusha watu wengine kwamba unapoteleza, unapozungumza, unapofanya chochote ambacho kuna moja ama nyingine huenda kisimpendeze Allah, sawa, you can talk to Allah na kumwambia kwamba na kutubu na kusema kwamba nimekosea, lakini pia kwa sababu ni public figure, unapokuwa public figure sio lazima uwe Harmonize. Hata kwenye jamii yako, watu wanaokuzunguka, hata mtaani, kwenye familia yako, you can be public figure kwa sababu watu wote wanakuangalia. Hata kwenye familia yako wewe unatazama sasa hivi ni public figure. Ni viwango tu tofauti tofauti, au ni namba tu ya watu ambao wanakuzingatia, wanakutazama. Unaweza kuwa na familia yako mna watu 6 au 7, but you're public figure to them. Unaweza kuwa na millions of people kama ilivyo mimi, I'm a public figure to everyone who's watching me, anaitazama hii video. Kwa hiyo kuna sababu ya unapokosea, especially unapokosea about Mungu. Haijalishi kiasi gani watu watajifunza kupitia wewe na wamenusurika watu wengi kupitia wewe, kwa sababu ulivyokosea umeamsha watu wenye elimu ya kuelezea zaidi about ulichokikosea. Pia umesaidia watu wengine pia kujifunza na kujua. Kwa kuna sababu, nikaona kuna sababu ya kuaddress na kuzungumza hichi kitu in public kama ninavyozungumza. Lakini pia ningechukua fursa hii kuwaomba mashehe wote au watu wote ambao walihisi kwamba nimekusudia kuzungumza kitu kibaya, waniwie radhi, lakini pia watenge muda kutengua dua zao, kwa sababu naamini ni watu wa Mungu na dua zao zinafika kwa Mungu mapema sana. Na basi kama walivyomuomba kwa kuhisi kwamba anakosea, kwa kuona kuwa anakosea, basi pia wamuombe tena kwamba bwana huyu mtu ambaye alikosea, huenda dua zao zimefanya kazi na Mwenyezi Mungu amenipa tena mwangaza wa kusema nilikosea. Kwa hiyo waniombee tena kwake dua nzuri, na zikiwa on social media, Instagram, YouTube, zitasaidia Na kuvutia watu wengi sana kuona kwamba okay, dini yetu ya Kiislamu unapofanya vibaya, unapoteleza, ukiomba radhi basi utasamehewa. Ukikosea kuna majabali, kuna watu ambao wanaisimamia dini ya Kiislamu watakupa mawaidha na watakuambia bwana, hapo ulichofanya umeteleza. Lakini pia ukiomba radhi pia watasimama na wewe, wataitukuza ile sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi ni watu wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, lakini pia anasamehe. Kwa hiyo naamini kwa wao kufanya hivyo, kufanya dua na kuniombea kwamba huyu ni kijana wetu aliteleza, ni mapenzi yake tu, kwa jinsi gani maisha yake yamemwangalia mwanamke, ameplay nafasi gani kubwa kwenye maisha yake, ilimpelekea kudhani kwamba kwa upendo huu ambao wanawake wanao na kulingana na dunia jinsi inavyoenda, basi ilimpelekea kuhisi kwamba labda kwa asilimia kadhaa iko hivi, kwa mtazamo wake tu. Hakusema kwamba ni dini inasema hivyo, hakusema kwamba ni kitabu cha Mungu kinasema hivyo, au hakupingana na dini wala hakupingana na shehe yoyote, ni mawazo yake tu ya kibinadamu. Itawavutia watu wengi ambao pengine wengine sio Waislamu na kuona kabisa kwamba dini yetu ya Kiislamu kumbe utakapoteleza kama Mwenyezi Mungu anavyosamehe, basi hata watu wake ambao wamewachagua kuwa wasimamizi wa dini ya Kiislamu pia nao pia wanasamehe. Kiukweli nitafurahi sana, lakini nirudie tu na kusisitiza kwamba ni binadamu, mimi ni Muislamu na natumia mawazo muda mwingine na akili yangu ya kawaida kama binadamu kuviangalia vitu na kuvipictualize kama binadamu na kuzungumza pia muda mwingine, lakini pia sio kama mimi niko perfect 100%. Kuna muda mwingine nitazungumza kitu kitakuwa ni uhalisia, lakini muda mwingine nitakosea. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu anavyoagiza kwamba hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, anasamehe. Na Mungu ambaye tunamkosea kila siku, lakini pia si anatupa riziki, anatupa pumzi, tunaishi bila kulipia kibali chochote. So ni jambo zuri kwa Waislamu au watu wote ambao wanatazama sasa hivi kusameheana. Mimi naamini hata sijasoma sana Bible, lakini naamini hata kwenye Ukristo pia tumeagizwa kusamehe na kujifunza pia. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye alisikia maneno yangu, believe or not, yalitokana tu na kiasi gani mwanamke ameplay nafasi kubwa kwenye maisha yangu, na nilichokuwa nakisema ni nilikuwa najaribu tu kupitia talenti yangu, kupitia who I am, kumempower mwanamke ajione ni mtu mwenye thamani, hajione ni mtu, asijione ni second a human being, ajione ni mtu ambaye ana value, ajione ni mtu ambaye can change the world. Asiwe mnyonge, asijione kwamba okay, yeye amekuja duniani kama ni extra human being. Na mawazo yangu yalikuwa yametokea huko, lakini kuna moja mara nyingine niseme tu huenda pengine nilipitiliza kufikiria ikanipelekea kusema nilichokisema. Kwa hiyo niombe radhi kwa yeyote ambaye alipata maneno yangu au aliona maneno yangu, lakini pia niwakumbushe au niwaombe kwamba kama uliniombea dua mbaya, basi sasa hivi uigeuze nia mbaya, dua mbaya na kuniombea dua nzuri, kwa sababu nimetubu kwa Mola wangu. Lakini licha tu ya kutubu kwa Mola wangu, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu anajua nia yangu ilikuwa ni nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua kabla huja nia ya chochote utakachokisema au kabla hujafanya chochote. Mungu anakuwa anajua kwamba nia yako ya dhati ni nini. Sisi wote Mwenyezi Mungu anatufahamu. Takuwa bila shaka yoyote ameshanisamehe, lakini pia nikaona kwa kuwa mimi ni public figure, kuna sababu moja ama nyingine ya kuwa in public na kuzungumza hivi. Isingefanya hivyo, huenda ningekuwa na kinyongo ndani kwamba usikute mawazo